Viongozi wenzangu na Baluhya, mirembe. Mirembe swa. Mirembe mia. Mirembe te. Nise Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga County. Na nimekuja na salamu tele kutoka Vihiga County. Mumeipokea? Wacha nione kama watu wa Vihiga wako hapa. Baroko duniani. Mikono juu, mikono juu. Banyole banje mirembe. Banyole muriena? Mikono juu. Abatiriti, Batiriti muriena? Haya, hao ndio watu wangu wa kule Vihiga. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kiongozi wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye aliniambia jana, nilikuwa naenda kule Vihiga, nikapindua safari, nikakuja Mombasa tukutana na Waluhya, kwa sababu tunawapenda mahali popote ambapo muko, na tumekuja hapa kwa mambo mawili: jambo la economic empowerment ambayo gavana Oparanya ameongelea, na jambo la political empowerment. Mimi leo sitaongea mambo sana ya economic empowerment, wacha mimi niongee mambo ya political empowerment. Mmetuambia leo hii Waluhya mko wengi sana Mombasa, lakini mjiulize ni kwa nini mko na MCA mmoja? Kwa nini mko na hamuna mbunge? Hamuna seneta? Ni kwa sababu ya umoja wenu, na sisi tumeamua kama viongozi wenu tukiongozwa na Mheshimiwa Oparanya kwamba tutatembelea Waluhya mahali wanaishi, tukiwahimiza watembee pamoja. Na safari imeanzia Mombasa. Tukitoka Mombasa, Mheshimiwa Tim Wanyonyi atatualika kule Nairobi. Tukitoka Nairobi tunaenda Nakuru. Tukitoka Nakuru tunaenda Eldoret na maeneo yoyote ambapo watu wetu wanaishi. Mnakubaliana na hiyo? Kwa sababu sisi tuna nguvu na nguvu yetu ni wingi wetu. Tukishikana pamoja, hata hii maneno ambayo mnaongea kwamba mngependa mwakilishwe kwa serikali ya kaunti itakuwa rahisi, lakini hata kwa serikali ya kaunti pia tunawakilishwa huko. Siku ya leo tuliongea na gavana wenu na akasema yeye ako na nyinyi. Si mumpigie makofi? Na yeye tulikuwa na yeye kwa bunge wakati ule mwingine, alikuwa rafiki yangu, na mimi najua ni jamaa ambaye anaweza kazi, na nimeona waziri yake mmoja, Bwana Mbadi, ndio huyu. Huyu Bwana Mbadi ni mtu ya Vihiga County, yuko hapa, atapewa nafasi aongee. Kwa hivyo sisi hatujakuja hapa kwa mambo mengine, ni kusema tu kwamba Waluhya tushikane pamoja, tutembee kwa hii mambo ya uongozi pamoja. Na Bwana Oparanya, wewe umesema tusiongee zaidi, lakini bwana, sisi lazima tuwaambie watu wetu maneno, si ndio? Tuwaambie. Nitoboe, nisitoboe? Nitoboe, nisitoboe? Unajua saa hizi tunaomba sana mzee wetu Baba Raila Amolo Odinga apate ile nafasi ya Ethiopia. Ama mnasemaje? Si ndio? Na tunasema mzee akipata hiyo na tukuwe na Kwani mmechoka? Wangapi wanaunga hiyo wazo mkono? Kwa sababu huyu jamaa ametosha. Hata wale magavana wote ambao walifanya kazi ya ugavana na wakaretire, yeye ni namba 1. Si mnaona vile ameng'arisha Kakamega? Sasa ndani ya ODM weka magavana wote ambao waliretire na uchague mmoja ambaye ataenda mbele. Kweli utakosa Oparanya? Kwa hivyo sisi tunaomba kwamba sisi kama Waluhya tumeweka mambo yetu yote kwa chama cha ODM, nafasi ipatikane, tunaomba kwamba Mheshimiwa Oparanya asonge mbele. Jambo lingine, nimesikia watu wakisema kwamba tuna chama cha ANC, chama cha Ford Kenya, ati wanaenda kuvunjwa, na wengi wamekuwa wakiongea hiyo maneno, lakini mimi naona hiyo maneno mambo mengine iko ndani, iko mambo mengine ndani, na mambo ambayo naona ni kuendeleza ukora wa UDA, kwa sababu hivi vyama viwili viliandikisha mkataba na chama cha UDA kwamba jamii ya Waluhya itapewa 30% ya serikali. Mumepata? Mumepata? Waliandikisha mkataba kwamba chini ya miezi 6 baada ya kuchukua uongozi wanajenga barabara ya lami kilomita 1000. Mumepewa lami? Waliandikisha mkataba kwamba chini ya mwaka moja baada ya kuchukua uongozi wanajenga manufacturing plant kwa kila kaunti ya Waluhya. Mumepewa? Sasa hiyo yote wametekeleza, wanataka sasa kuvunja hivi vyama ndio hiyo mkataba isikuwe na nguvu. Sasa wenye mnaangalia, muangalie pia jambo hili kwamba hiyo ni ufisadi ambayo chama cha UDA kinataka kufanyia Waluhya. Mumekubali hiyo? Mimi nasema hii, ninasema hii, sitaki kuendelea zaidi ya hiyo. Mimi ni kusema haya, mimi nataka kusema tu kwamba mimi kama seneta wa Vihiga, na mimi mnajua seneta ndio namba 2 kwa kaunti baada ya gavana, sio? Na sasa gavana wangu yeye ako njiani anataka kustaafu. Sasa namba 1 akitoka, si namba 2 anaingia? Hiyo mimi nitakuja kusema siku nyingine, lakini leo ni mambo ya Waluhya. Nimeambiwa yuko mwenzangu ambaye amekuja, ambaye pia ni Mluhya. Ningependa mmjue, ni mwenzangu, tunakaa na yeye kwenye seneti na ni Mluhya wangu wa Vihiga County. Huyu ni seneta